بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Taikumbuka ni watoto nyinyi.
Wanavyokufanyia wanasema ilikuwa nani yule, kuna shekhe mmoja alikuwa akisema, simjua Shekhe Muhammad Ayubu yule alikuwa
Naam. Naam. Sikuwahi kumuona ila nimesikia.
wanasema yeye ana wanafunzi wake, kwa hiyo wanafunzi wanamheshimu shekhe, lakini yeye ana wajukuu wake. Sasa hao wajukuu wanamtania mpaka wanafunzi wanaona aibu.
Inshallah, Allah kulipe.
Wanafunzi wanaona aibu,
Allah kulipe inshallah.
anakufanyia vile vile. Naam, tamhid, utangulizi. Qala almuallif rahimahullah istamarrat khilafatu Abi Bakari sanatayn, uliendelea utawala wa Abu Bakari miaka miwili, wa thalathata ashhur, na miezi mitatu. Thumma tuwfiya Abu Bakari, kisha akafa. Wakad raa Abu Bakar, na aliona Abu Bakar anna Umar ibn al-Khattabi huwa aslahu nnasi, ndiyo mtu mzuri, litawalli, kwa ajili ya kusimamia hadha al-amri, jambo hili la uongozi. Fakhtarahu, akamchagua, min ba'dihi, baada yake, akamchagua baada yake, bwana wewe utakuwa khalifa. Yani katoa ushauri, sio kwamba ndio katoa kauli bwana, katoa tu ushauri. Wabayahu almuslimuna, na wakamchagua Waislamu baada dhalika, baada ya hapo kamuunga mkono. Ya mashekh, ya mashekh, ni jamani nini? Wa inma sara Umar, bali akawa Umar khalifatan, ni khalifa, bimubayati nnasi, kwa kupewa bai'a na watu, lahu, kwake, la bikhtiyari Abi Bakari, si kwa uchaguzi wa nani? Abu Bakari kabla hajafa alipendekeza, jamani, mimi naona mtu ambaye anastahiki au anafaa zaidi ni nani? Ni Umar. Kwa hiyo na watu nao wakaunga nini?
Kaunga mkono bai
Wakaunga mkono hiyo bai. Kwa hiyo alipendekeza na watu wakamchagua. Fasara khalifata khalifati Rasulillah, akawa khalifa wa khalifa wa Mtume.
sallallahu alaihi wasallam.
Umeeleweka hapo?
Naam, akawa kiongozi katika kiongozi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake maana yake yani hiyo ni tafsiri maana yake, akawa khalifa wa khalifa wa Mtume.
Sasa maana anaye mwalimu hiyo ni tafsiri.
Nani ambaye atajitahidi?
Ikishindikana turudishe kule kule tena, ikishindikana turudishe kule kule.
Akawa khalifa nani huyo? Akawa khalifa
Umar
Umar
Umar, akawa khalifa wa khalifa wa Mtume.
sallallahu alaihi wasallam.
Ambaye ni nani? Ambaye ni Abubakar,
Yani Umar akawa khalifa wa khalifa wa Mtume.
ambaye ni
Kwani khalifa wa kwanza wa Mtume ni nani?
Abubakar.
Abu Bakar. Kwa hiyo Umar akawa khalifa wa yule khalifa wa kwanza wa Mtume.
Kwa kifupi akawa khalifa wa Abubakar.
Akawa khalifa wa Abu Bakar. Kwa sababu tukisema khalifa ni yule anayetawala baada ya mwingine kuondoka. Kwa hiyo akawa ni khalifa aliyetawala baada ya kuondoka yule aliyetawala mara ya kwanza, ambaye na yule aliyetawala mara ya kwanza naye ametawala baada ya kuondoka nani?
Mtume
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat muddatu khilafatihi 10 sinin, na ilikuwa muda wa khilafa yake miaka mingapi? Miaka 10. Na Abu Bakar ilikuwa utawala wake miaka mingapi? Miaka miwili. Wa tuaddu khilafatu Umar, Inahesabika khilafa ya Umar ibn Khattabi min ajmali sanawati, katika miaka bora mizuri, fi umri alislam, katika umri wa Kiislamu, baada hayati Rasulillah, baada ya maisha ya Mtume, wa baada hayati Abi Bakar, na baada ya maisha ya nani? Ya Abu Bakar. Katika baada ya Abu Bakar, Uislamu katika kipindi bora ambacho ulipita ni kipindi cha sahaba Umar ibn Khattab. Ajmalu sanawati, walikuwa na miaka mizuri kweli kweli hapa. Tawalla Umar al-khilafa, alitawala Umar khalifa fi bidayati, mwanzo alqitali alanifi, mwanzo wa vita vikubwa tu, fi Shami, katika mji wa Sham, vilivyokuwa vimeanza kule Sham, tulivyoviona jana pale, Yeah?
Al-Hanifu.
Alanifi, vikali ambavyo vilikuwa vilianza kule Sham, na alianza ambaye vilikuwa vimeanzishwa na Abubakar. Kwa hiyo yeye anakuja kumalizia sehemu aliyoacha mwenzake. Haithu tajammaa, pale walipojikusanya almuslimuna, Waislamu, fil Yarmuk, katika eneo la Yarmuk, amama, mbele, jumui ya mkusanyiko arumi wa jeshi la Roma, alhaila, ambalo ni kubwa sana. Wantasara almuslimuna, na wakashinda Waislamu, fi hadhihi almaraka, katika hii vita, intisaran muazzara, ushindi uliokuwa wenye nguvu. Intisaran, ushindi, muazzara, uliokuwa na nini? Nguvu. Wafutihat Dimishqu wa Himsu wa Qinnasrinu wa Ajnadin. Hii miji ikafunguliwa katika utawala wa Umar. Thumma kana alfathu alazim, kisha ikawa ufunguzi mkubwa uliofanyika katika utawala wa Umar, wa huwa fathu Baiti al-Maqdis, ni pale alipofungua mji wa Baitu al-Maqdis katika utawala wake. Yani ile Baitu al-Maqdis ilikwenda Umar ameifungua, ikaenda ikaenda ikaja tena ikarudiwa, akakuja kiongozi mwingine aitwa Salahuddin al-Ayyubi akaichukua tena, hivyo hivyo mpaka leo tena imerudi kwenye mikono ya Mayahudi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye Qur'an, thumma radadna lakumul karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira. Allah anawaambia Mayahudi kuwa ule mji watakuja kuchukua, kisha watakuwa na akthara nafiran, watakuwa wana msaada mkubwa. Yani Mayahudi leo imekuwa wanawaua wale wa Palestina, lakini kila dunia nzima imekaa kimya na kila watu wanaunga mkono wale Mayahudi. Umeona? Kwa hiyo wana msaada mkubwa. Kila siku wanafanya nini? Wanawafanyia dhulma wale wa Palestina pale. Lakini mfano ukiangalia labda nini zile, labda kama vita ya Urusi na sijui Ukraine, ni vita ambayo wanapigana wenyewe kwa wenyewe, lakini ile nchi ya Urusi imefanyiwa uadui mkubwa na mataifa mengine ya kizungu, kwa sababu si wenyewe kwa wenyewe, wazungu kwa wazungu. Lakini kule kwa Palestina hilo hata ile wale Mayahudi hawawekewi vikwazo vyovyote vile. Lakini Allah akasema, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum waliyadkhulu al-masjida kama dakhaluhu awwala marra. Allah asema ile Baitul Maqdis watakuja kuichukua na watakuja kuingia pale msikitini kama walivyo ingia kwa mara ya kwanza. Baadhi ya ulama mufassirini wanasema Baitul Maqdis itakuja kufanyiwa ile, itakuja kukombolewa tena, na hapo ikichukuliwa tena na Waislamu haitorudi tena katika mikono ya makafiri, kwa ushahidi wa aya iliyokuwemo katika suratu Al-Isra.
Kila kitu kimepangiliwa.
Kila kitu kimepangiliwa. Kwa hiyo Allah hiyo bishara yeye ameshaieleza ndani ya Qur'an. Kwa sasa hivi ni zamu yao tu kwamba wanatesa na nini, lakini Qur'an imeshatoa hilo tangazo kuwa ile Baitul Maqdis itakuja kuchukuliwa na wataingia Waislamu, watachukua ule mji kama walivyochukua Katika miaka iliyopita, na baada ya hapo tena hawatoweza kuuchukua ule mji.
Na wenyewe Mayahudi wanalijua.
Wanalijua kwa sababu Qur'ani sipo, wanalijua hilo tangu inateremshwa kipindi hicho mpaka sasa. Wasara almuslimuna, na wakawa Waislamu yajuluna, wanazunguka baada ya kushinda ile vita pale Sham, yajuluna fi ardhi Rum, wakawa wanazunguka katika ardhi ya Roma, kama yahlu lahum, kama wanavyotaka, baada ya kushinda ile vita. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hapo, ittajaha Amr ibn al-As, akaelekea Amr ibn al-As ila Misri, wa fatahaha, na akaufungua ule mji. Wattajaha Sa'd ibn Abi Waqqas ila sharqi, akaelekea Sa'd ibn Abi Waqqas mashariki, haithu biladi Faris, kulikokuwa na miji ya Faris. Faauta al-khayla diyarahum, kuna ile hadithi msema toa toa raasahu, akainamisha kichwa chake. Kwa hapa nasema faauta, maana yake akamuingiza farasi katika miji yao. Wakabadahum, na akawabebesha khasaira adhima, hasara kubwa tu, akawabebesha hasara nyingi. Baada ya kuingia huyu Amr ibn As katika mji ule wa Misri, katika miji ile ya Faris, baada ya kumuingiza farasi, manake baada ya kuingiza jeshi, aka ule mji aliubebesha hasara nyingi, kwa sababu aliupiga kwelikweli. Thumma kanat maarakatu al-Qadisiyya, kisha baada ya vita hii ya Yarmouk kilichofuatia ni vita inayoitwa maarakatu al-Qadisiyya al-azima biqiyadati Sa'd ibn Abi Waqqas, vita hiyo ikiongozwa na Sa'd ibn Abi Waqqas. Wa kanat min al-ma'arik al-fasila, ilikuwa ni moja katika vita al-fasila, vilivyo vyenye kukata. Yani ukisikia bwana hii ni vita kukata na shoka, ndio ilikuwa vita hii ya Qadisiyya. Min al-ma'arik al-fasila, ni katika vita vyenye kukata, yani vita vigumu kweli kweli. Thumma futihat Khurasan, ikafunguliwa miji ya Khurasani. Huko miji ya Khurasani ndio mara nyingi walikotoka hawa maimamu akina al-Imamu al-Baihaqi na wengineo kina Ibn Majah wametokea katika miji ya Khurasan. Wa kanat al-futuhatu kathiratan jiddan, na zilikuwa zile futuhati ni nyingi mno, fi ahdi Umar, katika zama za Umar. Wa kana Umaru, na alikuwa Umar, yuraqibu alwulata, akiwafuatilia wale viongozi, muraqabatan shadida, tena kuwafuatilia kweli kweli. Yani ilikuwa kiongozi, ukiwa kiongozi katika utawala wa Umar, basi uwe makini kweli kweli, maana hachelewi kutia fimbo. Wa kana Umar yuraqibu alwulata, akiwachunguza viongozi, akiwachunga viongozi, muraqabatan shadida, kuwachunga kweli kweli. Wa kana yasalu nnasa anhum, na alikuwa akiwauliza watu anhum, kuhusu viongozi wao, vipi kiongozi wenu kwa mnaishi naye vipi, ukoje? Wayastatli akhbarahum, akichunguza habari zao. Wa kana Muhammad ibn Maslama, Muhammad ibn Maslama rasula Umar, huyu alikuwa ni mjumbe wa Umar. Yeye alikuwa kazi yake ni kutumwa na bwana, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani. Yastatli'u ahwala alwulati, akichunguza hali za viongozi. Yaani ukiwa kiongozi mkubwa, maana yake lazima uchunguze hali za viongozi wako ambao uko nao. Wa min siyasatihi, na miongoni mwa uongozi wake katika utawala wake. Siasa maana yake ni uongozi, ila kuna tofauti kati ya siasa hii tunayojua sisi ya kisheria na siasa hii. Hata Bwana Chuoni Ibn Qayyim ana kitabu chake kinaitwa As-Siyasatu Shar'iyya ila Firasati al-Mardiyya, moja ya kitabu qayyim kabisa kizuri. Kwa kuna tofauti kubwa kati ya siasa hizo. Ukisikia siasa, maana leo Kiswahili ukisikia siasa, mwanasiasa maana yake muongo. Ukisikia mwanasiasa maana yake muongo,
Mwizi.
Na watu wajua kabisa huyu atudanganya.
Ila sio siasa ile neno siasa kwa maana ya kisheria tunayojua sisi. Kwa anasema wa min siyasatihi, na miongoni mwa siasa yake, annahu kana yarusu billaili, alikuwa akitufu usiku. Wa yahrisu ala amni almadina, akiwa na pupa ala amni almadina, ile amani ya mji wa Madina. Kuwa na pupa kuwa mji wa Madina uwe na amani, hirsan shadida, tena pupa ya juu. Walam yakun yasmahu, alikuwa haruhusu likibari sahaba, wale masahaba wakubwa, bilkhuruji min almadina, waondoke pale Madina, alikuwa haruhusu kabisa. Walam yakun yasmah, alikuwa haruhusu likibari sahaba, wale masahaba wakubwa, bilkhuruji min almadina, kuondoka Madina, liyastashirahum fi umurihi, ili awatake ushauri katika majambo yake. Wa adhhara al-adla, akadhihirisha uadilifu, hatta qala fihi, mpaka akaambiwa na rasulu Kisra. Wa adhhara al-adla, akadhihirisha uadilifu, hatta qala fihi, mpaka akaambiwa na rasuli Kisra, na mjumbe wa nani? Kisra. Kisra wakati alipotuma mjumbe kwa Umar, yule mjumbe akawaambia watu wa Umar, hebu nionyesheni kiongozi wenu yuko wapi? Akaambia kiongozi yule pale amelala chini ya mti. Lamma raahu naima, alipomwona amelala tahta shajara, chini ya mti, wa huwa amirul mu'minin, alikuwa ndo amirul mu'minin. Yani miji yote ile Saudia yote, sijui miji ya nchi za Iraki, miji mingi, mpaka zile dola za Fursi ambazo tayari ashaanza kuziangusha, miji yote sasa ni kiongozi wa dola muda huo, lakini analala chini ya mti na hana mlinzi, yuko peke yake. Yule mjumbe wa Kisra alipomwona Umar akasema kumwambia Umar, hakamta faadalta faaminta fanimta. Hakamta, ulihukumu, faadalta, baada ya kuhukumu ukafanya uadilifu, faaminta, ukaeneza amani, fanimta, ukalala bila kuwa hata na kiongozi. Alimwambia maneno haya. Wa an Hudhaifa ibn al-Yaman qala, asema bainama nahnu julus, wakati ambapo sisi tumekaa, inda Umar, mbele ya Umar, qala Umar, ayyukum yahfadhu qawla an-nabi, nani katika nyinyi amehifadhi kauli ya mtume fil fitna, inayozungumzia fitna. Qala Hudhaifa, Hudhaifa akasema fitnatu rajuli fi ahlihi, fitna ya mtu kwa mkewe, wa malihi, na watoto wake, wa waladihi, na wa mali na mali yake, wa waladi, na watoto wake, wa jarihi, na jirani yake. Fitna ya mtu manake ule mtihani ambao mtu atajaribiwa, mtu akafitiniwa kwa mkewe akawa hamfanyii wema mkewe, mtu akafitiniwa na mali yake akawa haitumii vizuri, mtu akafitiniwa na watoto wake ikawa hajawalea malezi mazuri, mtu akafitiniwa na jirani yake akawa mtu amepewa fitna kwa jirani, hamfanyii jirani wema. Sasa Umar anauliza, hivi nani ambaye amehifadhi kauli ya mtume kuhusu fitna? Hudhaifa asema fitna ya mtu kwa mkewe na mali yake na watoto wake na jirani yake, tukafiru haswalatu, ile fitna inafutwa na nini? Na swala. Yani kwa maana kama mimi nimeshindwa kumfanyia jirani yangu wema, ninaposwali lile dhambi ambalo nimemfanyia jirani yangu litafutwa na swala, wasadaqa, na sadaka, wal amru bil ma'rufi, kuamrisha mema, wan nahyu anil munkar. Hiyo ndio Hudhaifa anasema haya ndio maneno niliyomsikia nani? Mtume akizungumza kuhusu nini? Fitna. Qala Umar, Umar akasema laisa an hadha as'aluka, sikuulizi kuhusu fitna hii. Laisa an hadha as'aluka, sio fitna hii nakuuliza. Walakin allati, lakini ile fitna ambayo tamuju itapita, kama ujil bahari, kama vile mawimbi ya bahari. Walakin allati, lakini ile ambayo tamuju itapita, kama ujil bahari, kama vile nini? Mawimbi ya nini? Ya bahari.
Qala Hudhaifa, Hudhaifa akasema laisa alaika minha, hakuna hauna wewe minha, kwenye fitna hiyo, ba'sun, huna kosa lolote wewe kwenye fitna hiyo ambayo unasema Mtume alisema itapita kama mawimbi ya nini, ya bahari. Laisa alaika minha bas, wewe hapo huna nini, huna dhambi, huna kosa lolote ya amira almu'minin.
Sasa
Dhambi basi. Kimwambia mtu la basa, maana hakuna tatizo bwana, hakuna shida. Kisha Hudhaifa akasema inna bainaka wa bainaha, kati yako wewe wa bainaha, na hii fitna, baban mughlaqa, kuna mlango umefungwa. Yani hiyo fitna wewe hatai kuhusu, ila tu ujue kwamba kati yako wewe na hiyo fitna hapa katikati kuna mlango. Kuna nini? Kuna mlango. Sasa yule ambaye ataufikia huo mlango ndio ataingia kwenye nini? Kwenye hiyo fitna. Hiyo fitna ni baada ya huo mlango kuvunjwa. Qala Umar, Umar akasema ayuksaru albabu am yuftahu, hivi utavunjwa huo mlango au utafunguliwa kwa upole? Qala Hudhaifa bal yuksar, huo mlango wenyewe watu hawatoingia tu hivi hivi, watauvunja. Bali yuksaru, bali utavunjwa, yani utavunjwa ule mlango ili watu waingie kwenye fitna. Qala Umar idhan, hivyo basi kama utavunjwa manake la yughlaqu abada, hautafungwa. Hivi kama leo mlango ule pale tumeufunga, akaja mtu akauvunja, jamani, kutengeneza si shughuli eh? Lakini ukifungua tutaratibu ukaingia, manake tunarudisha, tunafunga. Lakini mtu akaja akaung'oa, manake itabidi tutafutane tuutengeneze. Sasa Umar alipoambiwa huo mlango utavunjwa, hautafunguliwa, utavunjwa, akasema huo mlango hautafungwa. Qultu, nikasema, ei Hudhaifa, yani Hudhaifa asema nikasema, ajal, ndio huo mlango hautafungwa. Sasa kwa sababu Umar alikuwa amekaa na wenzake pale, na Hudhaifa wakati anajadiliana na Umar kulikuwa na watu pale kando. Qalu li Hudhaifa, wale watu wakamwambia Hudhaifa baada ya Umar kuondoka, wakamwambia akana Umaru ya'lamu albaba, hivi Umar alikuwa anaujua ule mlango? Qala naam, akasema ndio. Kana ya'lamu kama ya'lamu, kama anavyojua, anna duna ghadin laila, kwamba kesho baada ya kesho kuna usiku. Kama anavyojua hivyo, basi hata hiyo fitna, huo mlango na hiyo fitna anaijua. Wadhalika, na sababu yeye kujua, anni haddathtuhu haditha, kuna siku nilimsimulia hadithi, laisa bil aghaliti, wala hadithi hiyo haikuwa ni yenye kumtatiza. Hudhaifa sema huo mlango anaujua kwa nini? Kwa sababu anni haddathtuhu haditha, kuna siku mimi nilimsimulia nini? Hadithi, laisa bil aghaliti, wala si yenye kumtatiza. Sasa wale watu wakasema fahibna an nasalahu manil bab, tukaogopa kumuuliza Hudhaifa huo mlango ni nani. Wale watu ambao walikuwa sasa wanasikiliza ile majadiliano wakaogopa kumuuliza Hudhaifa huo mlango ni nani. Fahibna, tukaogopa, an nasalahu, kumuuliza manil babi, ni nani huyo mlango ni nani huo mlango. Fa amarna Masruqan, tukamwamrisha Masruqi. Fasaalahu, akamuuliza. Faqala manil bab, huyo mlango ni nani? Qala Umaru, huyo mlango ni nani? Ni Umar. Fahadha albabu huwa Umaru nafsu, huo mlango ni nani? Ni Umari mwenyewe. Wa kasru albabi, na kuvunjwa huo mlango, huwa katluhu, ni kuuliwa kwake. Lamma katalahu, alipomuua Abu Lu'lu'ata al-Majusi, alipomuua Abu Lu'lu'a al-Majusi, qabahahu Allahu ta'ala, Allah fanye kitu kibaya bwana. Kwa hiyo Umar alikuwa anajua kuwa huo mlango Ni mimi. Huo mlango ni mimi. Yeye anajua sio mlango ni na maana yake baada ya kuuliwa yeye, sio mlango ukishavunjwa, maana yake watu wanataka wafike kwenye fitna za. Kwa hiyo ule mlango ukishavunjwa ndio watu sasa wanaingia kwenye nini? Kwenye fitna sasa.
Fitna uovu.
Hizo fitna ambazo tutaziona zinakusudiwa hapa, tutaziona huko mbele.
Zieleze huko.
Kuna makubwa zaidi baada ya kuuliwa nani? Sahaba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Nasami.
Sogee.
Nasami. Al-mabhath al-awwal Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab fi suturin, katika mistari. Nasabuhu, nasaba yake, huwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razahi ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Wa Fihr, na Fihr huwa Quraish, ndio Quraish. Azwajuhu, wakeze Zainab binti Mad'un, Mulaika binti Jarwa, Ummu Hakim binti al-Harith, Atika binti Zaid, Ummu Kulthum binti Ali ibn Abi Talib, Jamila binti Asim, Qariba binti Abi Umayya. Hawa ndio wake zake. Sikuma labda alikuwa nao wake wote nane kwa wakati mmoja, wakati tofauti tofauti.
Hiyo Umar alikuwa mkwe Ali.
Naam.
Kwa mkwe wangu.
Umar kwa mkwe Ali.
Alikuwa mkwe wangu.
Alikuwa mke wa Ali pia, alikuwa Ummu Kulthum binti Ali ibn Abi Talib.
Alikuwa mkwe wangu.
Kwa sababu vibaya hapa sisi tukaozeshana wenyewe kwa wenyewe.
Naam, naam. Fitna.
Auladuhu, watoto zake, adhukuri, katika wanaume ni Zaidul Akbar, afu kuna Zaidul Asghari, kuna Asim, Abdullahi, Abdurrahman al-Akbar, Abdurrahman al-Awsat wakati na kati, Abdurrahman al-Asghar, kuna Ubaidullah, kuna Iyad. Kwa wengi wale watoto wao walikuwa wanaita hivyo, akizaa mtoto Abdurrahman Akbar, Awsat, Abdurrahman al-Asghar.
Sasa baba na
Wote anaita Abdurrahman kwa sababu yuko hadithi Mtume anasema inna sema al-ismu, jina ambalo Allah analipenda zaidi jina gani? Abdurrahman.
Kwa hiyo hata kama wametokana na mama mmoja.
Sinaita tu Abdurrahman al-Akbar, Abdurrahman al-Awsat.
Fi suturi
Boko al-Akbar, boko al-Awsat, boko al-Asghar. Naam.
Fi suturi.
Katika mistari, yani Umar katika mistari. Al-inafu, wanawake ni Hafsa, Ruqayya, Zainab na Fatima. Islamu, kusilimu kwake. Qala Ibn Mas'udi, ma zilna a'izzatan, hatukuacha ni wenye utukufu. Mundhu aslama Umar, tangu aliposilimu nani? Umar. Aliposilimu tu hatukuacha kuwa ni watu wenye nguvu, wenye utukufu. Wa aslama Umar baada 40 rajula, Umar alisilimu baada ya watu 40. Wa 11 mraa, na baada ya kusilimu wanawake wangapi? 11. Fi sanati sadisa, alisilimu mwaka wa 6 min albitha, tangu kutumilizwa. Mulazamatuhu linnabi, kulazimikiana kwake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Abbas qala, sema wudia Umaru, aliwekwa Umar baada ya kufa, ala sariri, juu ya jeneza. Wudia Umaru, aliwekwa Umar ala saririhi, juu ya jeneza. Fatakannafahu nnasu, watu wakamzunguka, watu wakamzunguka, yaduuna, wakimwombea, wayusalluna, wakimswalia, kabla an yurfa, kabla hajanyanyuliwa kwenda kuzikwa. Wayusalluna, wakimswalia, kabla an yurfa, kabla hajanyanyuliwa. Wa ana fihi, na mimi nilikuwemo, na Abdullah ibn Abbas.
Kabla hajanyanyuliwa, maana hajakafiniwa,
kwenda kuzikwa, kunyanyuliwa kwenda kuzikwa. Falam yaruni, hakuna kilichonidhoofisha au kunitia ile kunishtua.
Illa rajulun, isipokuwa kuna mtu mmoja, akhidhun mankibi, akawa amenishika mabega yangu. Falam yaruni, hakuna kilichonidhoofisha, illa rajulun, isipokuwa kuna mtu akhidhun mankibi, alinishika nini? Mabega yangu. Naangalia nyuma, asema faidha aliyun, kuangalia nyuma namuona Ali. Fatarahama ala Umar, akamwombea dua nani? Sasa mashia watuambia Ali alikuwa akimchukia Umar, mbona hapa akamwombea dua? Fatarahama rahimahullahu alayhi, akamwombea dua. Wakala, akasema ma khallafta ahadan, akasema Ali, ma khallafta ahadan, hujaacha yoyote, ahabba ilayya, anayependeka kwangu, ahabba ilayya, anayependeka kwangu, an alqa Allah, nikutane na Allah, bimithli amalihi, kwa mfano wa amali yake, minka, kuliko wewe. Ali anamwambia Umar baada ya kufa, ma khallafta ahadan, hujaacha yoyote, ahabba ilayya, ambaye huyo mtu atapendeka kwangu, an alqa Allah, nikutane kwa Allah, bimithli amali, na mfano wa amali yake, minka, kuliko wewe. Yani ile kwa maneno, yani Ali amwambia Umar, yani hujaacha mtu ambaye natamani kwa Allah nikutane na Allah nikiwa nimefanya matendo kama yake, natamani an alqa Allah bimithli amali, nikutane na Allah kwa mfano wa matendo yake aliyoyafanya kuliko wewe. Yani maana yake matendo yako uliyofanyia, natamani kwa Allah nikakutane na Allah na matendo yako hayo uliyofanya. Akamwambia ma khallafta ahadan, hujaacha mtu ambaye ahabba ile, anapendeka kwangu, an alqa Allah, nikutane kwa Allah, bimithli amali, na mfano wa amali yake, minka, kuliko. Yani sawa sawa ukasema Shendela bwana, hapo hujaacha mtu ambaye natamani kwa Allah kutane naye na nini, na matendo yake hapa zaidi yako. Fahamiana? Naam. Waimullahi, na hapa kwa Allah, in kuntu la adhunnu, hakika mimi nilikuwa na yakini kabisa, an yaj'alaka Allahu, atakujalia Allah, ma sahibaika, pamoja na marafiki zako. Nilikuwa najua kabisa Allah atakujalia na nini, na marafiki zako, yani atakujalia utazikwa pamoja wewe na Mtume na Abubakar eneo moja. Wahasibtu, na nimekudhania na nimetambua, anni, hakika mimi, kuntu kathira, mara nyingi nilikuwa asma'u nabia, namsikia Mtume. Wahasibtu, na mimi nimetambua, anni kuntu kathira, kuwa mimi nilikuwa mara nyingi asma'u nabia, namsikia Mtume, yakulu, akisema, dhahabtu ana wa Abu Bakari wa Umar, wa dakhaltu ana wa Abu Bakari. Mara nyingi Mtume alikuwa akieleza, niliingia kwenye pango, sijui mimi na nani, nilitoka kwenye nyumba fulani, nilikuwa mimi na Umar na Abubakari, niliingia sehemu fulani, nilikuwa mimi na Abubakari. Mara nyingi Mtume alikuwa anapotaja mambo kuwa amekwenda sehemu fulani, ameingia sehemu fulani, anajitaja yeye na Abubakari na Umar, kuonyesha kuwa ni watu ambao walikuwa wakisuhubiana. Wa kharajtu ana wa Abubakari wa Umar, Mtume mara nyingi alikuwa akisema sehemu ile nimetoka mimi na Abubakari na Umar, ni kuonyesha namna gani Umar alikuwa akisuhubiana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadailuhu, fadhila zake. An Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad kana fima qablakum, hakika ilikuwa katika waliokuwa kabla yenu, minal umami, katika watu, muhaddathuna, kulikuwa kuna watu wanaoitwa muhaddathuna. Muhaddathuna, baadhi ya wanaochuoni katika kueleza ni yule mtu ambaye akitamka au anasema malaika wanatamka katika ulimi wake, yani anachokitamka ni sahihi mara nyingi, Ndio muhaddathuna.
Ndio muhaddathun.
Kwa Mtume asema fa iyakun fi ummati, kama yupo katika umma wangu ahadun, yoyote ambaye ni muhaddath, anazungumzishwa, fa innahu Umar, basi huyo atakuwa ni Umar. Tutakuja kuona hapo namna gani alivyokuwa akipatia. An Abi Huraira qala, sema bainama nahnu inda Rasulillah, wakati ambapo tulikuwa kwa Mtume, qala, Mtume akasema bainama ana naimun,
Baina
Baina ana naimun, wakati ambapo mimi nimelala, raaituni fil janna, Mtume asema nilijiona niko peponi. Mtume huyo anasema nilijiona niko peponi. Fa idha mraatu, mara nikamwona mwanamke, tatawadhau, anatawadha, ila janibi qasrin, kando ya nini? Ya kasri, huko peponi. Fakultu, nikasema, liman hadha alqasri, ili kasri la nani? Qalu, akaniambia li Umar, ili kasri la Umar. Fadhakartu ghairatahu, nikakumbuka ule wivu wake aliokuwa nao. Fawallaitu mudebira, Mtume asema nikageuka mudebira, hali ya kumpa mgongo ule mwanamke na ile kasri yake, sababu Mtume alijua kabisa ile ni haki ya Umar, kasri lake, na yule mwanamke ni mkewe. Kwa hiyo Mtume asema fawallaitu mudebira, nikageuka hali ya kumpa mgongo. Fabaka Umaru, Umar akalia, wakala akasema, aalaika agharu, hivi juu yako ni kuonee wivu ya Rasulullah? Hivi ni kuonee wivu kweli mimi Mtume ya Rasulullah? Masahaba alikuwa na wivu kwa wake zao, lakini umwambia ya Rasulullah, mimi hapana, kwa mimi sina wivu. Yaani yeye hata jogoo akimkuta ni anachinjwa, akimkuta mtu kichapo akaja na mke wa mtu, walikuwa na wivu. Wa an Anas ibn Malik anna an-nabiy sa'ida Uhud, alipanda Uhud, wa Abu Bakari wa Umar wa Uthman, farajafa bihi, ule mlima ukatingishika. Hadithi tushapita kule nyuma. Faqala, Mtume akawaambia ule mlima, uthbutu Uhud, tulia wewe, tulia Uhud. Fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, juu yako kuna nabii, kuna Abubakari na kuna mashahidi wawili, ambaye alikuwa nani na nani? Alikuwa ni Umar na nani? Uthman. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas qala qala Rasulullah, ihan, tusimulie ya Ibn al-Khattabi, tusimulie ewe Ibn al-Khattabi, tupe habari. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake. Mtume amwambia Umar, ma laqiyaka shaitanu, hajakutana na wewe shetani, salikan, ukiwa unapita, fajjan, katika njia, qattu. Ma laqiyaka shaitanu, hajakutana na wewe shetani, salikan, ukiwa unapita, fajjan, katika njia, qattu, illa salaka, isipokuwa anapita Ibilisi, fajjan, njia, ghaira fajjika, isiyokuwa njia yako. Yani Umar akipita njia hii, Ibilisi njia hapiti, anabadilisha njia sababu ya alivyo. Wewe Ibilisi anakuogopa tena anakufuata huko uliko, lakini njia ambayo Umar hupita basi shetani hapiti, hapiti. Umarul Mulham, Umar mwenye kupewa ilham, yani malaika wanazungumza katika ulimi wake, anachokizungumza mara nyingi inakuwa ni sahihi. Ndio maana ya mulham. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi, tukamteremshia wahi mama yake Musa kuwa mnyonyeshe huyo mtoto. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani, ukiogopea nini mtie kwenye maji, wala usiogope wala usihuzunike. Inna raduhu ilayka, sisi tutamrudisha huyo mtoto. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya kuwa ni katika mitume. Mama yake Musa si kwa maana malaika aliteremka akampa wahi mama yake Musa, bwana Allah anasema fanya hiki na hiki. Ilo anasiba ilikuwa ni ilhamu. Rai aliyokuwa anaiona kuwa ndio sahihi ndio rai ambayo Allah amempa. Umefahamiana? Yani Allah amempa ilhamu, kwa ile rai yake ndio wahi ambao Allah anaukusudia hapa. Sasa Umar naye ni mulham. Umar mara nyingi alikuwa akizungumza au baadhi ya nyakati wanaochuoni wamehitilafiana katika kueleza maana ya mtu ambaye ni mulham, lakini moja katika maana zake anasema tatakallamu almalaika ala lisani, kuwa malaika huzungumza katika nini? Ulimi wake.
Hii ni moja katika taarifa ambayo ameeleza al-Imamu al-Qurtubi kwa malaika wanazungumza katika nini? Katika ulimi wake wa Umar. Wala tukizungumza kinakuwa ni sahihi. Qala Umar, wafaqtu rabbi fi thalathi, nimemwafiki Mola wangu katika mambo matatu. Fakultu, nilisema ya Rasulullah, law ittakhadhna min maqami Ibrahima musalla, lau tungetengeneza ile makami Ibrahima kwa ndio nini? Ndio musalla. Fanazalat aya, ikateremka, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, sehemu ile makami Ibrahima itengenezeni musalla. Wa ayatul hijabi qultu ya Rasulullah law amarta nisaaka, lau ungeamrisha wakezo an yahtajibna, wavae hijabu, fa innahu yukallimuhunna, kwa sababu anazungumzishwa albarru na mwema, walfajir na muovu. Fanazalat ayatul hijab, ikateremka aya ya nini? Ya hijab. Wajtamaa nisau nabii, na walijikusanya wakeze mtume, fil ghairati alayhi, wakimwonea wivu mtume, wakimwonea wivu mtume. Faqultu lahunna, Umar asema nikawaambia wale wanawake, asa rabbuhu, huenda mola wake, in talaqakunna, kama atawaacha nyinyi, an yubaddilahu azwaja, huenda Allah akampa wanawake ghaira khairan, ambao ni bora minkunna, kuliko nyinyi. Umar anawaambia wake za nani? Nyinyi si mmefanya hivyo na mtume nyinyi. Sasa huenda Allah akampa wake ambao ni bora kuliko nyinyi. Fanazalat hadhihi alaya, kateremka ya hii, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Na ziko nyingi zaidi ya hizi. Nyingine katika hizo ni alitembelewa baada ya wakati wa dhuhuri ule watu washaswali, amepumzika, akaja kijana tu akaja kumtembelea na nini, alichukia sana Umar. Kwa nini huu muda huu watu wasikataze kwenda kutembeleana? Ikateremka ile aya, wahina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, ule wakati mnapovua nguo zenu haifai kutembeleana.
Nguo kivipi?
Yani kuna nyakati tatu haifai kutembeleana.
Naam.
Wakati wa kwanza ni kabla ya salatu alfajiri.
Taban.
Yani usije nyumbani, hodi hodi, salamu alaykum shekhe, ya kukutembelea hapa. Kabla ya salatu alfajiri ni kosa kwenda kumtembelea mtu. Na baada ya salatu dhuhuri, hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, mnapovua nini mavazi yenu. Baadhi ya ulama wasema kwa maana muda ule wa mchana watu pia hufanya jimai.
Hata mabarabara
Itakuwa ni amu tu kwa wote. Kwa hiyo ile baada ukishajua huo ni mchana saa 8 saa ngapi, si vyema kumsumbua mtu. Inawezekana muda huo kuna mtu mwingine amepumzika. Lakini Allah sema wa min ba'di salati al-isha, na baada ya swala ya isha pia wakati huo haifai kumtembelea mtu. Yani saa 4 usiku mtu anakuja nyumbani kwako kutaka fatwa. Jamani Sheikh, mahlan bwana, taratibu.
Kabisa.
Yani ikishafika ukishajua tushaswaliisha, usije kumgongea Sheikh Ndela mlango
Kabisa.
maktaba pale.
wala maktaba wala usije.
Ndo kazi ya msuli ndio muda huu inafanya kazi.
Kwa hiyo mtu asije baada ya salatu la isha usiende kumgongea mtu. Kuna inawezekana baadhi ya nyakati ukaenda, mfano mashehe wanapata tabu sana, ni hali wanaishi nayo, na mwingine watu humfuata labda mudiri, shekhe bwana tumekuja. Inawezekana shekhe ametoka kweli azungumza na nyinyi, lakini mnamfanyia izaaji, yani mnamsumbua. Unaona? Inawezekana kuna muda tu mtu asikwambie bwana shekhe bwana apumzika. Kwa wewe mwenyewe tu watakiwa ujue kwamba muda huu au nyakati hizi tatu haifai kumtembelea mtu katika sheria ya Kiislamu. Tumeelewana? Naam. Istishhadu Umar, kutila Umar, istishhadu kuuliwa kwa Umar. Kutila Umar amirul mu'minin, aliuliwa amirul mu'minin ala yadi Abi Lu'lu'a, katika mkono wa Abi Lu'lu'a al-Majusi, haithu ta'anahu, pale alipomchoma, wa huwa yusalli, Alfajiri, akiwa anaswali alfajiri, fi nnasi, anawaswalisha watu, taanataini, akamchoma taani ngapi? Mbili. Wanasema hizi twani mbili zilikuja hapa kwenye kitovu, mbili hizo, lakini ni zaidi ya mbili. Bikhinjarin masmumi, kwa khinjar. Khinjar ni kile kisu ambacho unashika kati, ukina ncha na ukina ncha, choma tu, choma tu. Na huyu bwana alimuua Umar baada ya kuwa huko nyuma ameshawachoma watu 10, saba wale nadhani watatu walikufa, saba wale kidogo, na sijui ni saba walikufa, sikumbuki vizuri. Lakini afu yeye mwenyewe alipoona kuwa sasa hapa nimekamatika, yeye mwenyewe akaamua kujiua, kujimaliza. Abu Lu'lu'a al-Majusi. Waqala Umar, Umar akasema, lamma arafa qatila, alipojua muuaji wake akasema, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Allah ambaye lam yaj'al qatili, hakujalia muuaji wangu muslima, ni Muislamu, yuhajuni inda Allahi, asije akanifanyia.